Endelea kushukuru Mungu kwa wote wale ambao wako wanakuja,
And we thank you for those who are still coming.
na tunaamini kila mmoja wetu atapata nafasi ya kukaa
And we believe everybody gonna have a spot here.
katika nyumba ya Baba. Kuna makao mengi.
In the God's house there is plenty of spots.
Tunafika mahali pazuri sana
We reach a nice place to welcome each other and to welcome our visitors.
ya kukaribishana na kukaribisha wageni wetu, na hii nina nafasi au kipindi hiki nakiachia senior pastor.
And this time it's for the senior pastor, lead pastor, like lead pastor.
Karibu na Mwenyezi Mungu akubariki.
And welcome and God bless you. Amen. Hallelujah. Are you happy?
Je, mna furaha?
Are you happy?
Mnayo furaha?
If you are happy, I want you to clap your hand for Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We are very happy to be here.
Amen. Tuko na furaha kukuwa hapa.
We want to welcome every single person here.
Na hivi tunataka tukaribishe kila mmoja wetu hapa.
We want to welcome everybody in the house of God.
Tunataka tukaribishe kila mtu katika nyumba ya Baba.
We see different people and different churches here.
Na tunaona watu mbalimbali na kutoka makanisa mbalimbali.
We are very happy to welcome Pastor Donatien and his wife from Calvary Temple.
Tunafurahi kumkaribisha Pastor Donatien na mke wake kutoka Calvary Temple Karongi.
Mom is having baby, that's why she's... Hallelujah.
Amen.
We welcome also Pastor Mika from Calvary Temple.
Tunakaribisha pia Pastor Mika kutoka Calvary Temple.
You are welcome in the house of God.
Karibu nyumba ya Baba.
We welcome also Evangelist Ami, my friend, is there.
Karibu Ami, rafiki yangu yuko hapo.
If you don't know my friend, Ami is my friend actually.
Kama hujui rafiki yangu, Ami ni rafiki yangu.
Hallelujah.
Amen.
And he's from International Discipleship Ministry.
Anatoka katika kanisa hilo amezungumza.
We welcome you in the house of God.
Tunakupokea katika nyumba ya Baba.
We can see also Pastor Thomason
Tunaona mchungaji Thomason.
and his wife is there. They are going to stand together. And I will request the usher to bring Pastor Thomason's wife close to him, please. Here we can see and the minister, the pen and his wife.
Tunafurahi kuwa hapa.
We are going to welcome you, Minister Delphin, in the house of God.
Tunaona mtumishi wa Mungu
Actually, he's also from Calvary Temple. We welcome him in the house of God.
Calvary Temple, mtumishi wa Mungu awabariki.
We welcome also my aunt, my special aunt is here, Mama Efemi and his children.
Ninakaribisha pia mama yangu, mama
We welcome you from Calvary Temple too.
karibu kutoka Calvary Temple.
Amen.
Amen.
We can see Mama Evangelist, I think his wife is pastor.
Tunaona mama Evangelist
And she's from Swahili Fellowship. We welcome you in the house of God.
karibu na Mungu akubariki.
Who else? Everybody, Pastor Assumpta is the children of, she's a child of this house.
Au Pastor Supe yeye ni mtoto wa nyumbani.
We say thank you for your presence here. Hallelujah.
Amen.
Who else? We can see Evangelist Nicola and his wife. We welcome you in the house of God.
Evangelist Nicholas
From Tabernacle, I think so.
anatoka Tabernacle, wanatoka katika nyumba ya Mungu nao karibia sana.
Welcome in the house of God. Hallelujah.
Amen.
We can see, I saw my friend here.
Niliona rafiki yangu hapo mwingine
He's not here. He went back.
huenda amerudi nyumbani.
Papa Stino was here. Papa Stino was here, but we welcome him in the house of God.
Karibisha hata haonekani.
I want to welcome also my friend, and I don't know how I can call you. That's why I will welcome you the last one.
Nitamkaribisha rafiki yangu na sijui nimuite namna gani.
Hallelujah.
Amen.
This is the church of Boseju.
Kanisa kutoka Boseju.
We want to welcome Ron and Elaine in the house of God. Please stand and Elaine. Hallelujah.
Amen.
We are very happy to have you today here.
Nashukuru kukuwa na ninyi hapa.
God bless you in the house of God.
Mwenyezi Mungu Awabariki katika nyumba yake.
We can see also the man of God, he is having camera, he's doing media here, but he's a man of God, I respect him.
Tunaona mtu wa Mungu hapo anafanya kazi ya media na ninamheshimu sana.
Brother Enrique and his wife, please stand up.
Karibu sana. Ndugu Erike na mke wako mkaribie na Mungu awabariki.
Welcome in the house of God.
Karibu katika nyumba ya Baba.
Hallelujah.
Amen.
I can see Pastor Joshua is here.
Naona Pastor Joshua yuko hapo.
I want to welcome him in the house of God.
Tukaribishe katika nyumba ya Baba.
I can see my friend Evangelist Foster and his wife Furaha.
Evangelist
Welcome in the house of God.
Mungu awabariki.
I can see my friend, and I can see I like his music.
Naona rafiki yangu na ninapenda music
And he's going to sing for us today.
na ataimba kwetu leo.
Hallelujah.
Amen.
His name is Richard.
Na jina lake ni Richard.
He is going to sing and present himself.
Atakwenda kuimba na mwenyewe atajitetea.
And he's there. Please welcome in the house of God.
Basi nyosha mkono yako salimu mtu.
And whoever is the first time to worship with us here,
Na kama kuna mtu ndio mara yake ya kwanza kuabudu pamoja na sisi, tunataka kuheshimisha pia.
we want to honor you too. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
This is your first time to be in this building.
Kama ni mara yako ya kwanza kuwa katika jengo hili, wewe ni wa maana sana kwetu.
You are very special. Even more special than people I welcomed before.
Tena wewe ni wa maana zaidi kabisa.
Please stand up where you are.
Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, basi simama tukukaribishe.
Hallelujah. I want to welcome Mama is here behind Pastor Kisu.
Naona mama hapa nyuma ya mchungaji Kisu.
Mama, you're welcome in the house of God.
Mama karibu na Mungu akubariki.
He loves your house.
Tunakuona
And the sister close to her, you're welcome in the house of God.
na sister pia tunakukaribisha katika nyumba ya Baba.
My best friend is there. Welcome in the house of God.
Rafiki yangu mwingine yuko hapo, tunakukaribisha.
Everybody, welcome in the house of God.
Mungu akubariki, karibu.
Amen.
Amen.
And I give you back the ball. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana
And we thank you to welcome each other.
tutakwenda kusimama, ulihakikisha umesalimu watu watatu
We are going to stand up and make sure you greet 5 people.
tukiimba nyimbo salamu kwa waliookoka ni Bwana asifiwe.
And we are going to sing a song saying and greeting to people who have been saved.
Salamu kwa wale waliookoka ni Bwana asifiwe. Kama mlitikie mwalimu taingia ndani. Salamu kwa wale waliookoka ni Bwana asifiwe. Tafadhali basi tungeweza kusimama ili kwamba uhakikishe umesalimu watu wawili au watatu.
I welcome and make sure you greet even more than 5 people.
Kwa wale waliookoka
Clap your hand for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naamini furaha ipo.
I know there is joy.
Tunashukuru kwa wageni wetu
We thank you for our visitor.
na kila mtu ajisikie huru katika nyumba ya Baba.
Feel free in the house of God.
Na hivi tunaendelesha na programu zetu,
Now we continue our program,
na hivi tunakaribisha Upendo Kwaya.
and we want to welcome Upendo Choir.
Na Upendo Kwaya anazo dakika 5.
And the Upendo Choir has 5 minutes.
Karibu na Mungu.
And welcome and God bless you.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Unajua mbinguni tutaona vile bado hatujawahi kuona.
And you know, in the heaven we're gonna see whatever we never seen before.
Na tutasikia yale bado sikio la mwanadamu halijawahi kusikia.
We're gonna hear whatever human can never hear.
Utakapofika mbinguni, wengine mdomo itabaki wazi wakiona jinsi malaika wanacheza.
And when we're gonna be in the heaven, we are going to be surprised how angels are dancing.
Na wataona wale wengine walikatwa vichwa kwa ajili ya Kristo, vichwa vyenyewe viko vinacheza tu.
And we're gonna see other people, they cut their head, and we see those heads shaking.
Ziko zinacheza kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
They are dancing because of the glory of God.
Ndio maana katika nyumba ya Mungu
That's why in the house of God,
tunafanya vitu vinataka kufanana,
we do something that look like,
lakini hatuwezi kufikia siku hii.
but we can't reach them.
Ninakusihi, tayarisha njia yako ili kwamba siku moja tufike pamoja.
I will ask you, request you to prepare your way so that one day you're gonna be there.
Basi Upendo Kwaya, Mwenyezi Mungu akubariki.
Upendo Choir, God bless you.
Tunafikia kipindi kizuri cha kukaribisha Swahili Fellowship Choir.
And this is a good time to welcome Swahili Fellowship Choir.
Karibu.
Mungu awabariki.
Makofi, Matiko, welcome and God bless you. Clap your hands for them.
Swahili Fellowship Choir
And the Swahili Fellowship Choir.
inatoka katika kanisa la Swahili Fellowship Church
Now, they came from the Swahili Fellowship Church.
ambalo linaongozwa na upakaliwa wa Mungu wa Pastor Kida Kisu.
And the church is led with anointing man of God, Pastor Ki Su.
Basi karibu mkaribie na Mwenyezi Mungu awabariki.
And welcome in the house, and God bless you.
Nyimbo moja tu kwa dakika 7.
One song.
Mwami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje, isi iraruhije, ishaka kunaniza, ubushobozi kugira ngo neshe, ubushobozi. Mwami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje, isi iraruhije, ishaka kunaniza, ubushobozi kugira ngo neshe, ubushobozi kugira ngo neshe.
Seme tu ndugu Baleke aanze kujitayarisha,
And before we continue, we want to ask Brother Baleke to be prepared.
na baadaye itakuwa ndugu Richard
And after Brother Richard,
waanze kujiandaa vizuri kabisa.
be prepared.
Na wengine wanajiuliza kwa nini tunaimbaimba na tunametameta,
And ask some people asking why we are singing a lot, why we shine.
yaani ni vitu tofauti kulingana na siku zingine.
It's different from other days.
Leo ni birthday au siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Philadelphia Miracle Ministry.
And today we want to celebrate the goodness of God for 4 years.
Ndio maana unaona vitu vinabadilika badilika.
That's why you can see everything is changing here.
Ndio maana tunaimba sana,
That's why we are singing a lot.
tunacheza na kuzungumza kila lugha
And we are singing and speaking tongues
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for the glory of God.
Na tunafika kipindi kizuri ambacho ninamrudishia mchungaji wa mahali
And this is the time I want to ask the pastor
aweze kutuzungumzia kanisa likazaliwa na leo limeeneza mwaka 4 namna gani. Karibu na Mungu akubariki.
and tell us a little bit how the church started until and up to now.
Na kama kuna volunteer katika mkutano anaweza kusaidia pia kutranslate.
And if there is a volunteer, he can help me to translate. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Praise God.
Nashukuru
I thank God.
Mungu kutufikisha siku ya leo.
I thank God for giving us, making us to reach this day.
Kweli haiko ya rahisi.
It is not easy for us to reach this day.
Tulianza kwa udhaifu,
We started in weaknesses,
lakini tukaendelea, tuko tunaona mkono wa Bwana.
but we still keep seeing the hand of God.
Acha nikuwe haraka tafadhali.
I'm going to be very fast.
Tulianza mwaka 2013,
We started 2013.
na hapo mwezi wa 9 tena ndio tulifanya muzindo wa kanisa.
And it was September, that's when we did the other anniversary of the church.
Kwa kweli tumeanza,
We started,
tumetembea na Mungu.
we really moved with God.
Tuliona wapendwa wa kutuunga mkono.
We saw our brethren help us or taking a hand for us.
Tulianza kanisa na mke wangu
And we started the church with my wife
na wabebe wenyewe nilikuwa nao.
and my kids that I had.
Tukaanza chumba ya maombi,
And we started as a house of prayer.
tukaanza pale Pembina,
We started in Pembina.
sababu hiyo Pembina pale ndio kanisa ambayo ilinileta hapa Canada.
Because Pembina is the church that brought me here in Canada.
Fort Gary MB Church
As you heard the name,
ndio kanisa ambayo imenileta na familia yangu yote na Pastor Donatien, tumefika hapa Canada kupitia msaada ya Mama Efemi.
that is the church that has brought me here, my whole family and Pastor Donatien, through Mama Efemi.
Mama Efemi namuitaka Josephine wetu.
I always call Mama Efemi my Joseph.
Siwezi kumsahau.
I can't forget her.
Amen.
Amen.
Kwa kweli haikukuwa fasile, tukaanza chumba maombi pale.
So it wasn't easy, so we started the house of prayer there.
Sihitaji hata kusoma ukaratasi kwa sababu iko mkichwa yangu.
I don't even need to read on the book, on the paper, because it's in my mind.
Alafu tukaanza chumba maombi, kaendelea, tukafanya miezi 6.
And we started the house of prayer, and it was like 6 months.
Ilibidi sasa tuanze kufanya ibada ya Jumapili.
And we had to start doing a Sunday services.
Hapo ndio tukafanya mkutano ya Jumapili ya le 22 septembre 2013.
And that's when we gathered for the first service, which was on 22nd September in 2000.
Sasa tulianza tu ibada,
When we started the service,
nikamwona mtumishi mmoja yuko hapa
I saw one servant of God who is also among us here,
ambaye ninampenda sana,
whom I love so much.
akatokezana
And he came forth.
akasema, Pastor, mimi nitatembea na wewe.
And he said, Pastor, I'm going to move with you.
Ile wakati alikuwa kiongozi wa kwaya,
And that time he was a leader of a choir.
alikuwa kiongozi wa kwaya ya French Fellowship.
He was a leader of the choir French Fellowship.
Anatoka French Fellowship anakuya kuanza kuongea hakuna watu.
And he left French Fellowship to come and start where there was no people.
Alafu akasema tuko tunatembea pamoja
And he said, we are moving together.
na mke wake, sijui kwa hapa, sijui kama viko hapa.
And the wife, I don't know if they are all here.
Ni ule mtumishi jina lake Joshua Mulimbwa.
And that servant, his name is Joshua Mulimbo.
Akuje hapa tafadhali.
Come here, please.
Haleluya.
Amen.
Tukatembea nao.
And we moved together.
Akakuwa na pia na gitara yake
And he was coming with his own guitar
na mke wake, tukafanya kazi ya Mungu.
and his wife. So we continued the work of God.
Tukaanza tukatoka pale tukamia ku 188 Princess.
So we left the place, we moved to 188 Princess.
Watu wakakuwa na shida kukia mwa ile sale juu ilikuwa inaonekana sana ni bare.
And people could not turn up in that room because it was like a bar.
Invité ba jeune sema, bro, this is a bar, right? Bro, this is a bar.
Wakati nilikuwa ninawaalika watu wananiambia, ndugu, hii ni klabu.
Nikasema basi hapa njoo mwenye Mungu anatuleta hapa.
And I said, this is where God has brought us.
Kwa kweli Mungu akubariki sana.
Really, brother, may God bless you.
Uende vikale.
We may see.
Amen. Kukakuwa mwingine wanamuita evangeliste Aksanti.
There was another one they called Evangelist Accent.
Unanipatia minute ngapi baba? Nimetumia 7. Amen. Aksanti akakuya
Accent came too.
akaamusha kwaya pamoja na evangelist na Pastor Joshua.
So they start a choir with Pastor Joshua.
Kwaya ikaendelea tukahama mafasi.
The choir kept the pace and we moved to the other place.
Tukatoka 188 Princess.
So we left from 188 Princess.
Batu Bakristo wao peke wakaniambia sema, ewa pastor tutoke hapa.
And the Christian said, we need to move here.
Kwanza mie pastor mimi matike zinanimaliza. Unaingia mkanisa unarudia basi kubeba gari.
And I was like, whenever you go in the church, when you come back out, the ticket is already on the car.
Mpaka leo tuko hapa.
And now today we are here.
Na kwa hiyo na watumishi wengine wakatuunga mkono.
And other servants tried to hold hands with us.
Tukaona evangelist Mashauri kwenye iko akatupea mkono.
We saw Evangelist Mashauri. Where is he? Oh, he's there.
Tukaona dada yake Furaha, sijui ameenda wapi.
We saw her sister Furaha too. I don't know where she is.
Naye akakuya nyuma.
And she also came in after.
Tukaona mama, actually mama ule alipiaka mbele sana.
And we saw that mama, she came before.
Mbele ya wale wote wenye niko nasema mama Belinda.
Yeah, we said Mama Belinda who came
Ule alipiga mbele yao.
She came before them.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati saa nyingine mtu kumshirika tu mkanisa anajaa msahau bwana.
Now, when someone is a normal servant in the church, you begin to forget.
Unataka tu watumishi. Ule mjakazi wa Bwana. Pastor Assumpta akakuya.
Pastor Sunda came in.
Pastor Assumpta iko iko anasimama.
Pastor Sunda Poste came in.
Wakina Posto wakakuya. Bila kuenda mbali, nilisahau Ndugu yangu Bagula.
Without forgetting my brother Bagula.
Actually Bagula alikuwa mkomite yetu ya kwanza ya kanisa.
Bagula was in our church committee.
Na acha niwaambie juu ya Bagula.
Let me tell you about Bagula.
Bagula ndio mwenye ameniconnecte na hii kanisa Beau Séjour.
Bagula is the one who connected me with this church of Miracle.
He's the one.
He is the one.
If we keep connection, that's the guy.
Ikiwa kwamba tunashikana ni kwa sababu ya Bagula.
Amen.
Amen.
Tunashukuru na wengine wakina Baleke walikuja.
We thank and other people came in like Baleke.
Na kweli eske nilishukuru mke wangu wa ndugu.
Did I thank my wife?
Ule ni intercessor wangu.
That is my intercessor.
Ule ni combatant.
That is my co-fighter.
Haleluya.
Amen.
Ule ndio anasema kaamuka tena uende wa.
That's who said, wake up and keep on going.
Bwana, hata siseme wewe unajua tu.
Even if I don't know, even if I don't say you know,
Haleluya. Moderator mimi namaliza.
I'm done.
Na mimi nashukuru sana.
And I also
Kwa mwisho mimi nashukuru sana arrivée ya Pastor Kefa.
say thanks for the coming of Pastor Kefa.
Pastor Kefa ni pastor wangu kutoka Mkambi.
Pastor Kefa is my pastor since the refugee camp.
Hao uone gisi amejishusha
Now he has submitted himself
na ananiita senior pastor.
and he called me the senior pastor.
Na mimi namwambia siku ananiita senior pastor, mimi napendaje lead pastor.
Sometimes I tell him, don't call me senior, call me lead pastor.
Juu pastor ni wa mimi, niko lead wa pastor.
Because there are many pastors. I'm a leader of pastors.
Pastor wangu Mkambi anakuya na mke wake na familia yake yote.
Is a pastor, my pastor from the camp, refugee camp, with his family.
Bakakuya tena kunini kunyangula tena hii kanisa
And they also came just to lift up the church and his family.
na familia yake. Evangeliste Claudine sitamsahau.
Evangelist Claudine too.
Claudine ule hapana wa pastor. Viko humo wawili actually, batatu.
Claudine,
So Claudine, I don't know first two. Asante Evangeliste Claudine, na huko nakuya papana. Sasa kunafika pana niko nakata masere.
thank you. Thank you, Evangelist Claudine.
Amen. Na après pale kwa mwisho tukaona Pastor Floribert.
And we also received Pastor Floribert
Pastor Floribert na mke wake na familia mzima
and his wife and the whole family.
wakakuja tena nao kutuunga mkono.
And they also come to join us hands.
Tunaona Papagi
We can also see Papa
na familia yake, Papa Goboza, Papa Vigi.
Guy with his family.
Unajua hii kanisa tulikuwa tunateseka, wanasema kanisa ya wajeni.
We used to have a tough moment by saying it's the church of youth.
Na wakutufanyizia publicité kule nje, se kanisa usiende mkanisa ya wajeni.
And they used we have Floribert pastor, we have Mama Belinda, we have Pastor Sunta,
Na Papa Floribert, tuko na Mama Belinda, tuko na Pastor Assumpta, tuko na wazee humu. Sasa kama uko mzee uko humu, ndio kanisa hii sasa.
we have elder people. If you are elder, this is the church.
Mungu akubariki.
Nasikiaka wanaimba happy birthday,
I always hear people sing, happy birthday to you.
kusema yote inaelekea kuzaliwa upya ya Philadelphia Miracle.
That means everything is going to be new and get born new for the Philadelphia Miracle.
Na kwenye kuko happy birthday
And where there is happy birthday, there is always a cake.
tunakuwa keki.
Pastor, may God bless you.
Nafikiri tutakata ile keki.
I think we're going to cut the cake.
Muda utakuja ambao tutakata.
The time will come when we are going to cut the cake.
Asante.
Amen.
Tunafika muda mzuri sana
We reach to a right time
ya kupokea waimbaji wetu.
to receive our singers.
Mumesikia kwenye kanisa linatoka
You have heard where the church came from
na kwenye linakwenda linahitaji watu.
and where it's going. We need people.
Hatuhitaji watu kutoka makanisa zao.
We don't need people to come from their church.
Tunahitaji watu ambao hawana mahali pa kuombea,
We need people who have nowhere to pray. So you come, we pray together.
Wakuje tuombe pamoja. Na kanisa hili tunapenda watu wa Mungu.
And this church, we love people of God.
Tunaalika watu mbalimbali kuja kutulisha neno la Mungu,
We welcome different people to come and feed us.
ili kwamba tuweze kuhakikisha multicultural system,
In order for us to make sure that we have a multicultural system.
kwa sababu katika nyumba ya Baba
Because in the house of the Lord,
muna watu wa aina mbalimbali
there are people of different kinds.
na lugha mbalimbali
There are people of different languages.
na muna kabila mbalimbali
And we have people in different tribes.
na watu wa rangi mbalimbali.
And people with different color.
Ndio maana tunaalika watu kutoka kushoto na kulia ili kwamba wakuje mahali hapa.
And that's why we call upon people from different places.
Basi tunaachia runinga ndugu yetu Baleke aweze kutuburudisha. Karibu na Mungu.
So we leave the place to Brother Baleke to entertain us and to praise God. Thank you. Hallelujah. A message to you guys. It's going to be in Swahili, but it's saying, the meaning of the song is saying, we pass through the gates, the right gates, because the big gate is, that's when many people follow. Hallelujah. In short, that is it. Oh, yes.
Clap for Jesus once more.
Tunaendelea na mpango.
We keep going,
Na hivi tunafika mzuri, muda mzuri sana
and we are also at the right time of praise.
wa sifa. Na hivi ni Maranatha Kwaya ndiyo tunaongoza kwa sifa.
And Maranatha Choir are going to lead us for this, the praise.
Na tunapokuwa tukisifu Mungu,
And when we'll be praising,
tunavyo vitunga vya sadaka,
we have the basket for offering.
tunga ya 1 ya 10,
We have the basket of 10 tithe,
na kuna envelopes hapa.
and there is an envelope.
Mtu akitaka kuweka moja yake ya 10 au sadaka yake ndani ya envelope ili kwamba mwisho wa mwaka apate tax return,
If you want to put your tithe in this envelope, so that by the end year you get your tax return,
basi unaweza kuchukua iko hapa.
so you can grab one there.
Maasha wako hapa, asha wanaweza kuzunguka. Kama kuna mtu hajisikii huru kutembea, basi anaweza kuchukua envelope mahali.
The ushers are here. If there is somebody who feels like he can't come forward, so can give you an envelope.
Na hapa kuna kitunga cha sadaka za kawaida,
And there is another basket for a normal offering.
basi jisikie huru.
So feel free.
Na kabla tujaendelea mbele kukaribisha Maranatha Kwaya mahali hapa,
Before we have not even proceeded far and welcome Maranatha to come here,
tunaona mjakazi wa Mungu
we can see another servant of God
kutoka Tabernacle Church.
come from Tabernacle Church.
Unaweza kujitetea mwenyewe na jina lako msalimu
You can defend yourself. And
Mama Pastor, Mama Kati.
my name is Mama Kati.
Mama Kati, Pastor Kati, anyway, Mama Kati is the best.
Mama Kati Nisawa.
Ile njo minapendaka, ile batitre sipendaka.
Hiyo ndio. That's what I like. I don't like those titles because I'm a mother of everybody.
Sababu niko mama batu yote. Yeah, donc je viens de l'église de Tabernacle of New Covenant.
I'm coming from the Church of Tabernacle New Covenant.
And we are sorry to come late
Tunaomba samahani kwa kuja nyuma
because I had a session with young people on a healthy relationship.
kwa sababu nilikuwa na mkutano na vijana kuhusu afya.
Merci beaucoup.
Asante. Thank you.
Asante mama, Mungu akubariki sana.
Thank you, Mama. May God bless you.
Nafikiri ulisikia sauti yake inazorota zorota kwa sababu inajaa mafuta.
I think you heard her voice was like crook. Is it crook?
Sio mafuta mnanunua dukani,
So because it's filled with oil, not the oil that we buy.
lakini mafuta ya Roho Mtakatifu.
It's the oil of the Holy Spirit.
Sababu sio vyepesi kuona wamama wameongoza kanisa.
Because it's not an easy thing to see mothers leading the church.
Wengine wanaachia wanaume tu, wasema ni kazi ya wanaume.
Others say it's only men's work.
Neema, hakuna mume na hakuna mume.
The grace is no woman, no man.
Sote tumepewa sawa,
We all been given the same.
kuanzia Maria Magdalena aliyefungula mlango.
Starting from Maria Magdalena, she's the one who opened the door.
Mama, Mungu akubariki sana, kuongezee.
Mama, may God bless you and add on what you have.
Karibu sana na ukaribie tena katika nyumba ya Baba.
Welcome and feel free in the house of the Lord.
Kuna miguu ya kuku hapo.
Because there are those chicken legs there.
Kuna hot dogs
There are hot dogs.
za Afrika.
The Africans hot dogs. Not bulldogs, but hot dogs.
So tafadhali tunasihi watu wasiondoke, sababu hakuna mtu atakayechukua sehemu yake.
Imbwa za moto. Please, we are informing people do not leave because nobody is going to take your part.
Tuko tunafanya haraka ili kwamba tumalizie mapema.
We are trying to rush so we can finish very fast.
Maranatha Kwaya, karibu kwa sifa na uko na dakika 7.
Maranatha Choir, you welcome for this, the praise, and you only have 7 minutes.
Tutaweza kusimama sisi wote tuweze kucheza, sababu watu walicheza, waliimba wenyewe, na sasa sisi wote tunakwenda kusimama na kumchezea Mungu wetu. Jisikia huru kucheza jinsi unavyo, ucheze jinsi unavyojisikia huru.
So we are going to dance. Let everybody, because that was for choirs, now it's our time.
Asante, Mungu awabariki.
Amen. Acha tusimame si wote. Acha.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Mungu. Tunapata opportunity hii kwa kuombea hizi sadaka. Ni kazi ya mikono ya watoto wako. Uibariki, bariki nyumba zao, bariki ghala zao, waendapo Bwana, watokapo Bwana, wabarikiwe. Asante Mungu kwa wale ambao vile ambao walikosa kitu, siku nyingine watapata Bwana. Na ubariki zaka hizi kwa uweza wa jina la Yesu. Amen. Of the message,
Na ujumbe wa leo,
how to articulate your vision.
namna gani unaweza yaimarisha maono.
Hallelujah.
Amen.
How you can articulate your vision.
Namna gani unaweza kuyaimarisha maono yako.
When you come to God, God never call you for nothing.
Mungu hakukuita kwa bure.
He called you for a purpose.
Alikuita na sababu.
He told you to do something.
Alikuambia ufanye jambo.
And I want just to remind you, you may be here in Canada, you don't know why you are here in Canada.
Na nitaka nikukumbushe, unaweza kuwa hapa Canada lakini haujui kwa nini uko Canada.
You didn't come just to eat hamburger
Haukuja hapa kula hamburger, kuku nzuri, lakini tunakuwa na umishonari fulani.
and good chicken. But we have a mission. Somebody has a mission here.
Kila mtu ana lengo mahali hapa.
Hallelujah.
Amen.
What is vision?
Maono ni nini?
Vision is a state of being able to see.
Maono ni hali, ni ile hali ya kuwa na uwezo wa kuona.
Hallelujah.
Amen.
You see something very far.
Unaona kitu kwa umbali,
You are planning something is coming,
unapangilia kwa vitu ambavyo vinakuja,
but you don't know how you're going to reach that.
lakini haujui namna utakwenda kuvifikia.
A builder, when he builds, he is planning to build a house.
Mjenzi anavyopangilia kujenga nyumba,
You have an idea of what he's going to do.
anakuwa na mpangilio ya vile ambavyo anakwenda kufanya, anakuwa na mpango.
You have a plan. I don't know what is your plan.
Sijui mpango wako ni upi.
Are you coming just to sit and just fill the church?
Sijui kama unakuja ukae ili ujaze kanisa.
Jesus called us.
Yesu
He calls us to serve him.
alituita tumtumikie.
I don't know what What God told you.
Sijui nini ambacho Mungu alikuambia.
Let's read quickly the word of God.
Acha tusome haraka katika maneno ya Mungu.
In Proverbs 29,
Katika kitabu cha Methali 29,
verse 18.
mlango wake wa 18.
I have Claudine here, Sister Claudine, just come here.
Dada Claudine, kuja hapa karibu.
Come sit here where I was sitting
Kuja ukae hapa mahali ambapo nilikuwa nakaa.
and read for us quickly.
Na usome, utusomee haraka haraka.
And Ron is going to read us in English. He's going to read it for him.
Na ndugu Roni atatusomea kwa Kiingereza.
Proverbs 29,
Methali 29
verse 18.
18.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Mithali 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Amen.
Amen. And read for us
Where there is no vision,
where there is no vision.
the people are unrestrained. But happy is he who keeps the law.
Amen. And utusomee tena, read for us Joel chapter 2. Joel chapter 2
Kitabu cha Yoeli 2
and verse 28.
na mlango wake wa 28.
Where is Claudine?
Ameenda wapi?
Okay. Ron, read for her. Okay, she's ready. Joel 2:28.
Tutasoma kwa jina la Yesu Yoeli sura ya 2 mstari wa 28.
Mm-hmm.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Amen.
Hallelujah. Amen.
It will come about after this that I will pour out my spirit on all mankind, and your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions.
Amen. Hallelujah.
Amen.
This is the message.
Huu ndio ujumbe.
How to articulate your vision.
Namna gani ya kuimarisha maono yako.
My brother, my sister, before you start something,
Ndugu, dada, mbele uanzilie jambo, unahitaji kuwa na maono.
you need a vision. Before you plan to go somewhere.
Mbele uandae kwenda mahali.
I've seen people moving from this province to another province.
Ninawaona watu wanalitoka jimbo hili na kuhamia jimbo lingine.
You need to know the plan of God.
Unapaswa kujua matakwa ya Mungu.
What is the will of God?
Nini ambayo Mungu anataka.
Before doing something,
Mbele ufanye jambo,
you need to plan and have a vision.
unabidi upangilie na kuwa na maono.
Wherever you are, even the church where you are, the church,
Mahali ambapo unapokuwa, hata kwa kanisa ambao unapokuwa.
please ask the will of God.
Tafadhali omba matakwa ya Mungu.
If you are there and the God telling you something,
Ikiwa uko hapo na Mungu anakuambia kitu,
I can tell you move.
ninaweza kuambia toka.
Pastors are here, they're gonna hear me very bad.
Watumishi ama wachungaji wako hapa wanaweza kunielewa vibaya.
But every time you do something,
Lakini wakati wowote unafanya jambo, unapaswa kuwa na maono.
you need to have a vision. You need to know what is the plan of God.
Unapaswa kujua matakwa ya Mungu.
As we read the Bible here in Proverbs,
Tunaposoma kitabu Biblia katika Methali,
the Bible says, people who doesn't have a vision,
Biblia inasema watu ambao hawana maono
we compare them as a car.
tunawatofautisha na gari.
The car that doesn't have a brake.
Ni kama mtokaa ambao hauna breki,
Anytime it's gonna make an accident.
kwa sababu muda wowote gari hilo linaweza kufanya msiba.
So many
Kanisa nyingi hawana maono.
they don't have vision. My brother, you are in the church here.
Ndugu ambaye uko kwenye kanisa,
Ask your pastor, what is your vision?
ambia, uliza mtumishi wako maono yake ni nini.
If the vision that you have doesn't match with your vision,
Ikiwa maono ambayo anayo hayaingiani na maono ambayo uko nayo, kwa nini unakaa hapo?
why are you staying there? Hallelujah.
Amen.
And sometimes I preach like evangelist, right?
Wakati mmoja ninajaribu kuhubiri kama mwinjilisti.
The Bible says
Biblia inasema
that those people who doesn't have a revelation,
hao watu ambao hawana ufunuo, hawana breki, hawana breki.
there is no break. There is no break. The car will crash anytime.
Gari laweza kufanya msiba wakati wowote.
Pastor who doesn't have a vision,
Mchungaji ambaye hana maono anaweza kuanguka wakati wowote.
he will collapse anytime. He will collapse anytime.
Anaweza kuanguka ama anaweza kutoka akaacha huduma ya Mungu.
He will quit anytime. What is your vision?
Maono yako ni yapi?
Because somebody who has a vision
Kwa sababu mtu ambaye ana maono ana tabia,
has a character. He has a way he views things.
anakuwa na tabia ambavyo anaona vitu.
Sometimes they see you, they say you are pride.
Wakati mmoja wanakuona wanasema una majivuno.
It's not a pride.
Sio majivuno, ni kwa sababu ya maono ninayo, na sio sababu ninaenenda jinsi ninavyoenda.
It's because of the vision I have. That's why I behave like I'm proud of the vision.
Ninajisifia maono yangu,
I'm proud of what God told me.
ninajisifu kwa sababu ya yale Mungu ameniambia.
I don't know what did God told you.
Sijui yapi Mungu alikuambia.
The first thing you have to understand,
Na jambo la kwanza unapaswa kuelewa,
vision is something new
maono ni kitu kipya
and particular.
na ni kitu cha upekee.
We don't imitate other people.
Hatuwezi kuiga watu wengine.
When we sing, we don't sing like other people.
Ikiwa tunaimba, hatuimbi kama watu wengine.
When we preach, make sure you preach not like other people.
Tukihubiri, hubiri tofauti na watu wengine,
The vision that God gives you,
kwa sababu maono ambayo Mungu alikupatia ni maono ya kiupekee.
it's very particular. The way God called Mama Kati
Namna Mungu alimuita mama Katiri
is not the same way God called me.
haiko ndio vile Mungu aliniita mimi.
So I need to respect the vision God gives you.
Lazima niheshimu maono ambayo Mungu alikupatia.
Hallelujah.
Amen.
It's very particular.
Ni maono ya kipekee.
The way we preach is very particular.
Namna tunavyohubiri ni tofauti.
That's why sometimes I tell new minister or new evangelist or preacher,
Na ndio sababu wakati wengine ninawaambia wa evangeliste na wahudumu wapya,
you may have a specific message.
unaweza kuwa na ujumbe wa tofauti.
You may have a particular message that God gave you.
Unaweza kuwa na ujumbe wa kipekee ambao Mungu alikupatia.
You know, when I listen to big preachers and for mega churches,
Wakati mmoja ninaposikiza kwa wahubiri wakubwa wa kanisa zile kubwa kabisa,
they have a particular message.
wanakuwa na ujumbe ya upekee.
There is a man called Creflo Dollar.
Kunakuwa na huyo mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Creflo Dollar.
His last name is Creflo Dollar.
Anaitwa Creflo Dollar, ndio jina lake la mwisho.
And my friend, he preached about prosperity.
Na ndugu yangu anahubiri kuhusu kufanikiwa.
Why are you criticizing him?
Kwa nini umzungumzie?
That's his mission.
Hiyo ndiyo jukumu ama njia mission yake kwa hapa.
Pastor Kisu preached about repentance.
Mtumishi ama mchungaji Kisu anahubiri kuhusu kutubu.
When he said, repent, everybody say repent.
Anaposema tubu, tubu,
Why you criticize him?
kwa nini umzungumzie?
That's his mission.
Hiyo ndio mission yake.
Pastor Marcelo, when he preached about repentance and holiness,
Kwa mchungaji Marcelo akizungumzia kuhusu kutubu na utakaso, hiyo ndio mishoni yake.
that's his mission and vision. Second, Vision will give you a character.
La pili, Na ya kwamba maono yanakupa tabia.
When you are in the ministry,
Ukiwa ndani ya huduma,
make sure your character needs to change.
kumbuka ufanye hatua ili tabia iweze kubadilika.
You have to open your mind.
Lazima ufungue akili yako.
You have to know how to explain the vision God gave to you.
Unapaswa kuelewa namna gani ya kuizungumzia ile maono ambayo Mungu alikupatia.
When you are in Canada, connect with people who are going to promote your vision.
Ukiwa Canada, jiunge na watu ambao watakusaidia uweze kufikia maono yako.
You are connecting with people who are going to make you down.
Unakwenda kujiunganisha na watu ambao watakuweka chini.
That's why you are not going forward.
Na ndiyo sababu hauwezi kusonga mbele.
I want to give you a secret.
Ninataka kukupatia siri.
Connect with people who are going to promote your vision.
Jiunganishe na watu ambao wataweza kukusaidia kuongoza maono yako.
The third one, vision gives you motivation.
Na ya tatu, maono yanakupatia bidii.
I will usually ask the people in the church.
Himizo. Huwa ninazungumza katika kanisa,
I ask the people who attend this church,
ninauliza watu ambao wanahudumu katika kanisa hili,
how many times did you see Pastor Theo to come late to the church?
mara ngapi umemwona mchungaji Theo akija nyuma ama akichelewa kanisani?
You have a pastor, but he come like a boss in the church.
Unakuwa na mchungaji ambaye anakuja kama mtajiri kanisani.
I come here and set the chairs.
Ninakuja hapa na kupanga viti kanisani.
And that's my motivation.
Na hiyo ndiyo jukumiko langu,
Because I know what I'm following.
kwa sababu ninajua ninafuata nini.
The first one and the last one.
Ya kwanza na ya mwisho,
When you have a vision, you need to be firm.
wakati unakuwa na maono, unapaswa kuwa umeelewa kabisa.
You need to be firm.
Unapaswa kuwa umejengeka kabisa.
You people need to see your commitment.
Watu wanapaswa kuona ujukumiko wako.
What is your commitment?
Unajukumika vipi?
Are you a quitter?
Ni mtu wa kukimbia?
When you see struggle,
Ukiona mambo yanakutokea magumu,
you see you want to quit.
unataka kukimbia.
Hallelujah.
Amen.
Ministry doesn't go forward because you are a quitter.
Huduma haziendi mbele kwa sababu wewe ni mtu wa kukimbia.
You need to change your mind.
Unapaswa kubadilisha mawazo.
Hallelujah.
Amen.
People need to see your motivation.
Watu wanapaswa kuona jukumiko lako.
I want you to stand up.
Ninataka tusimame.
As I'm going to say the fifth one,
Nikienda kusema ya tano,
articulate your vision.
imarisha maono yako.
Sometimes you work with people,
Wakati mmoja unatumika kwa watu,
you need to share your vision.
unapaswa uchangie maono yako.
Don't let people come
Hapana kuacha watu waje
and take you away from the vision that God gives you.
na wakuchukue mbali na maono ambayo Mungu alikupatia.
Think on what God gives you.
Shikilia kwa yale ambayo Mungu alikupatia.
No one take your ground.
Hakuna mtu kuchukua haki yako.
No one take the gift God gave to you.
Hakuna mtu atachukua karama ambazo Mungu alikupatia.
I just want to take just 2 minutes
Nataka kuchukua dakika mbili
to give you a conclusion.
kwa kufunga ama kwa kumalizia.
We need to learn for an animal
Tunapaswa kujifunza kwa mnyama aitwa
that's called eagle. How many know eagles?
eagle tai. Thank you.
Eagles, they see far.
Na tai wanaona mbali
They fly along.
na wanaruka sana na wanaenda juu zaidi.
And the high altitude. What does it mean?
Inamaanisha nini?
Stay away
Yaani ukae mbali kabisa kwa watu, ukae mbali zaidi na watu wabaya,
from bad people. From people who are going to bring you down.
kwa watu ambao watakushusha chini.
The other thing, the eagles,
Na jambo lingine ambalo tai
they have a precise vision.
wanakuwa na maono ambayo yanakamilika.
We don't want to see you change vision.
Hatutaki kuona wewe ukibadilisha badilisha maono.
Oh, my vision is because people are asking me, oh, now my vision is this.
Maono kwa sababu watu wanaweza kusema maono yangu ni haya.
Precise your vision.
Baki kwa maono yako.
The other one, the eagles love storms.
Na ingine maono ni kwamba tai wanapenda misukosuko ama
They love storms.
wanapenda hizo mawimbi.
Don't be afraid of challenges.
Usiwe mwoga, usiogope majaribio.
And in the ministry, there is challenges.
Kwamba kwa huduma kunakuwa machangamoto.
Even people quit in the church.
Hata watu wakikimbia kanisa, simama hapo hapo,
Stay firm. Stick on your vision.
simama kwa maono yako.
The last one.
Na ya mwisho,
A female eagle,
na tai ya kike
when he meets a male eagle,
akikutana na tai ya kiume
he wants to test him or test him.
anajaribu kusikia kwamba anaweza kusimama, kustahimili, kusikia kwamba kweli anajukumika.
She wants to see her commitment. Sometimes as pastors,
Wakati mmoja uliza wachungaji,
we may come with a message
tunaweza kuja na ujumbe
that may confuse people.
ambao inaweza kuchanganya watu, lakini tunataka kuona
But we want to see, are you going to stay in this church
unakwenda kusimama katika kanisa hili kwa sababu ya ujumbe ambao nimekupatia.
because of the message I give to you? I want to test you to see how you're gonna be.
Ninataka kukutingiza nione kwamba unasimama, nione utakwenda kuwa namna gani.
The last one, eagle prepare for training.
Na ya mwisho, hao matai wanajiandaa kwa jaribio.
Are you prepared for training?
Mnajiandaa kwa ajili ya jaribio.
Do you think ministry is just you wake up today and you become a pastor?
Kwa majifunzo, mnafikiria katika huduma ni kuwa mchungaji?
You have to pass through training.
Unapaswa kuendea mafunzo.
Where is your training?
Mafunzo yako yako wapi?
Sometimes people say, Holy Spirit,
Wakati mmoja watu wanasema Roho Mtakatifu, unahitaji mafunzo, unapaswa kwenda mafundisho.
you need training, my friend. You need to go to Bible school.
Haleluya.
The last one.
Mwisho.
Eagle grow old and they take away the feather.
Na hawa matai wanapokomaa zaidi
But the first person to raise his hand. Nobody really raised his hand.
wanatoa manyoya yao,
You didn't raise your hand. I asked people to raise their hand.
wanatoa manyoya yao.
But this is the last one. Sometimes you need to shed off the old habits.
Wakati mmoja unahitaji kutoa tabia za zamani.
When you are serving Lord here, not serving Lord like you were serving the refugee camp.
Wakati unamtumikia Mungu, hapana kumtumikia Mungu kama vile ulikuwa unamtumikia zamani.
We are no longer in the refugee camp.
Hatuko tena kwa katika kambi za ukimbizi.
People come to church and say, I was in CEPAC, is this CEPAC?
Watu wanakuja kanisa akisema nilikuwa kwenye CEPAC.
This is not CEPAC.
Hii sio CEPAC.
Oh, Nzambe Malamu, we are no longer in Nzambe Malamu.
Nilikuwa Nzambe Malamu. Hapa sio Nzambe Malamu.
We are in Canada.
Tunakuwa Canada.
Change your mind.
Badilisha mawazo yako.
You were in CEPAC, but you are not saved.
Ulikuwa kwenye CEPAC lakini hakuwa umeokoka.
We saw how you behave.
Tunajua jinsi ulivyo.
You need change in your life.
Unapaswa kubadilisha mawazo. Amen. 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 Asante sana. Thank you. Amen.
Kabla tujaendelea,
Before we have not even progressed, there is a car outside,
kuna gari iko nje, Chevrolet SUV,
Chevrolet SUV,
rangi yake ni nyeusi na majivu,
dark gray.
alafu imepark kwa parking ya wenyeji wakurugenzi wa kijengo hiki.
It has parked on the spot, some people's, the building owner. So if your car is there, please.
Kama yuko hapa anaweza kuibadilisha akapata nafasi.
If you are here, please go and take out.
Asante na acha tuendelee.
Thank you, and we have to continue.
Namna gani unapeleka maono yako?
How do you take your vision?
Maono yako ndiyo fimbo inayokupeleka,
Your vision is the stick that is guiding you.
au ikupeleke kuzimu
Either it takes you to hell
au ikupeleke kwa Mwenyezi
or it takes you to heaven.
Maono yako inakuongoza namna gani?
How does your vision guide you?
Maana maono ya mtu ndiyo inamuongoza,
Because the visions of a person is the one that leads you.
sababu unafanya vitu kulingana na maono yako.
Because you do things according to your vision.
Unaweza kuwa uko hapa na una maono, basi tunakwenda kuiombea
You can be here and you have vision. So we are going to pray for the vision so it can grow bigger and it can lead you in the right path.
iweze kukomaa zaidi na iweze kukuongoza katika njia nzuri. Na wengine hawana maono vile vile, tunakwenda kuomba
And others have no vision, and those who have no vision too.
ili kwamba Mwenyezi Mungu awagawanyie maono.
So God can also provide vision to them.
Ni muda mzuri wa maabudu.
It's another time of worshiping.
Unajua chakula kizuri cha Mungu ni maabudu,
It's the right or the good food that God likes is worship.
na katika maabudu haya muoneshe Mungu maono yako.
And through worship, and show God your vision.
Karibu Maranatha kwa.
Welcome, Maranatha.
Acha tuende tumwabudu Mungu. Kweli Mungu ni mwema sana kwetu. Ukiona kwa mbele ya Mungu hakika kwamba maisha yetu.